Mtandao na kufanya ufurahie mawasiliano ya uhakika kwa gharama nafuu zaidi popote ulipo nchini. Mtandao unaokupa vifurushi vya data vinavyokidhi mahitaji na internet yenye kasi ya ajabu. Vifurushi vya kila aina kukidhi mahitaji ya watumiaji wa rika zote kama vile Unibank. Namba ya Vibe ni nyota 148 nyota 55 alama ya reli. Unaweza kufanya miamala mbalimbali ya kifedha ikiwa ni pamoja na kulipia huduma na bidhaa mbalimbali kwa kutumia Halo Pesa popote ulipo nchini. Kamilisha vibe kwa midundo moto moto kupitia app ya Halo Play. Enjoy miziki toka wasanii wakali. Kama vile haitoshi, kupitia My Halo app sasa unaweza kukamilisha yale yote unaweza kuhitaji mtandaoni kwa kutumia My Halo app. Halotel ndio mtandao utakupa mambo yote haya kupitia simu yako ya mkononi. Pata laini yako ya Halotel sasa kwa kutembelea duka au wakala wa Halotel waliopo nchi nzima. Ujisajili, vigezo na masharti kuzingatiwa. Halotel, pamoja kwa ubora.
Wema ngaka hivi.
Mjomba. Mjomba Kachara.
Na mjomba.
Ah, mjomba nitia aibu ya akhi. Basi mjomba ndapiga chabo na nayo kwenye majumba yangu.
Mjomba sipigi chabo. Hapa twatizama mpira.
Kama hatizama mpira mjomba, ungeomba huu ukafunguliwa mlango ukaenda ukaingia ndani ukatizama na wenzio.
Hatuwezi pita ndani sote humu hapa, kila mmoja ana harufu ye. Yule anuka mdomo, yule anuka kwapa. Wasikia? Sasa hapa nje hangalo haijambo, tupigwa ni upepo.
Hebu njoo kwanza.
Maliza mpira wewe.
We kwani mjomba hasa uko kwa kutumia kingamuzi gani?
Mimi pale naona sina kingamuzi. Pale naona ni watoto watia kina wakibadilisha na mengi tazama TV. Lakini leo kuna mpira.
Mjomba sikiliza.
Anapia.
Mie nataka hakununulie kingamuzi kia Zanzibar Cable Television. Ukatulie kwako na wanao. Sio kuja kushanya na hapo mpaka na majasho.
Pesa unazo?
Pesa ninayo mfukoni mwangu mjomba, nataka twende moja kwa moja tukanunue hicho kingamuzi. Upungue hilizo kwenda kuja kushanya na watu wa matondo.
Sasa manufaa ya mtoto nkuntuma akakutumikia kwa sababu mtoto haliwi nyama na kutuma kakichukua uniletee nyumbani.
Kwenda kichukua takwenda kichukua, lakini hapa uka njomba.
Nitaondoka lakini kakichukue.
Hilo si tatizo.
Msijekosa mpira.
Haya jomba usijali. Lakini pale uka njomba pale.
Haya haya. Jamaa endeleani naja.
Haya. Njomba. Atoka. Toka toka.
Ha? Vipi?
Safi njomba.
Ah, ndio hiki.
Mimi nakwambia njomba, mimi nakupenda sana. Tena sana njomba. Achukua nzigo huo. Zanzibar Cable Television.
Hichi cha kwa ndakika nazini.
Wewe popote utakapokwenda kiweka. Kuna hiki kinyangarika.
No. Basi ushafika hivi. Huwaya. Haya.
Mjomba sije kuona tena kule kwenye
Haya mjomba, basi basi.
Basi inshallah.
Haya inshallah.
Msalimie mako.
Haya haya.
Makwe.
Basi.
Zaunju. Haya, fanyani fanyani mambo.
Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao.
Hujambo na habari za wakati huu mtazamaji wa ZCTV, karibu katika ZC Habari kutwa nzima ya hii leo. Kumbuka unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii YouTube, andika ZCTV Media, utatupata tukiwa mubashara kabisa. Instagram pamoja na Facebook ni Zanzibar Cable Television, kufuatilia matangazo haya kokote ulimwenguni. Mimi ni Bakari Masudi, mwenzangu katika ukalimani wa lugha ya alama ni Asha Khamis. Tuanze na muktasari wa habari tulizokuandalia.
Dkt. Mwinyi awaahidi wavuvi na wakulima kuwapatia vifaa vya kisasa. Tume ya Uchaguzi Zanzibar imeanza kutoa mafunzo kwa wakala wa vyama vya siasa. Na kimataifa, rais wa Korea aongoza gwaride kuonesha nguvu zake za kijeshi.
Ikiwa leo ni siku ya Jumamosi ya Oktoba 11, 2025, ungana nami mwanzo hadi mwisho wa taarifa zetu ambazo tumekuandalia katika siku hii ya leo. Tuanze na taarifa zetu huko Tanzania bara, ambapo mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan amesema sekta ya madini imechangia pato kubwa na kuahidi kuendelea kutoa leseni kwa wachimbaji wa mkoa wa Shinyanga. Lisungu David Kambona na undani wa taarifa hii.
Dr. Samia ameyasema hayo wakati akiwaomba wananchi wa Shinyanga kukipigia kura Chama cha Mapinduzi katika mwendelezo wa kampeni za chama hicho, ikiwa imesalia mikoa 6 kumaliza kampeni za kuwania kipindi cha pili cha urais.
Kwa hiyo tunakwenda kujenga skimu za kumwagilia 738 Tanzania nzima mpaka mwaka huu. Bado tunafanya kazi na lengo ni kukuza sekta ya kilimo. Ifikapo mwaka 2030, mimi nikitoka kwenda kupumzika kijijini kwetu, niache sekta ya kilimo iweze kukua kwa 10% kwa mwaka. Sasa hivi tunakuwa kwa 4% karibu 5. Nataka niikuze kwa 10% kwa mwaka. Hiyo ndio lengo langu. Na ninapozungumza sekta ya kilimo ni mifugo na uvuvi, vyote vinaingia kwenye kilimo. Lengo letu ni kukuza biashara, kukuza hapa ajira zao. Na kwa miaka 5 iliyopita tumeongeza leseni kwa wachimbaji wadogo. Zimetoka leseni 332 hadi leseni 1766 kwa wachimbaji wetu wadogo wadogo. Na nataka niwashukuru sana wachimbaji wadogo kwa sababu wamesaidia kuongeza mapato kwenye sekta ya madini. 40% ya mapato tunayoyapata kwenye sekta ya madini yanatokana na wachimbaji wadogo. Kwa hiyo wachimbaji wadogo, nyinyi bado ni kipaumbele chetu na tutaendelea kuwapa kipaumbele. Natambua kulikuwa kuna migogoro baina ya mgodi mkubwa ule na wachimbaji wadogo, lakini na wananchi. Ile migogoro tumeanza kuishughulikia, na tunapoingia hivi mkitupa ridhaa tunakwenda kuimaliza na hiyo migogoro haitakuwepo.
Lisungu David Kambona, Zanzibar Cable Television, Shinyanga.
Tusalie hapo hapo katika siasa na turudi hapa visiwani Zanzibar, ambapo mgombea wa nafasi ya urais visiwani Zanzibar kupitia CCM Dr. Hussein Ali Mwinyi amewaahidi wavuvi na wakulima kuwapatia vifaa vya kisasa katika kuendesha shughuli zao na kujikwamua kimaisha. Taarifa zaidi inafafanua.
Akizungumza kwenye mwendelezo wa kampeni zake, mgombea huyo wa nafasi ya urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi huko mkoa wa Kusini Unguja, maeneo ya Marumbi, ambapo amekutana na makundi ya wakulima wa mwani, mpunga na wavuvi.
Uvuvi ipo, tutawapa jukumu la kuweka bajeti za kutosha ili tuweze kukuza uchumi katika nchi yetu, tuvue kisasa, tuwawezeshe wananchi waende mbali zaidi, watumie teknolojia. Bahati nzuri siku hizi kuna zana ambazo zinakuonyesha samaki walipo, huendi tu hivi hivi. Kwa hivyo mimi ninataka nikuhakikishieni wavuvi kwamba serikali itayafanyia kazi masuala yote haya.
Dr. Hussein Mwinyi ameendelea pia kuahidi wakulima na wavuvi kuwa ataondoshea urasimu juu ya upatikanaji wa mikopo.
Kwamba katika awamu ijayo, kwa sababu fungu la mikopo litaongezeka, tutapunguza na urasimu. Urasimu kwa maana ya usajili kwa wale wanaohitaji mikopo, kwa maana ya kufungua akaunti iwe rahisi zaidi, lakini hata watu waweze kulipwa kwa uharaka zaidi ili waweze kujikwamua kimaisha kutokana na mikopo isiyokuwa na riba. Hili litafanyika, na kwa kweli nimepata malalamiko mengi kuhusu urasimu wa mikopo hii, na moja kati ya azma yangu ni kuhakikisha kwamba tunapunguza kwa kiwango kikubwa urasimu wa utoaji wa mikopo.
Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar Dr. Mohamed Said Dimwa amesema kuna kila sababu ya Wazanzibari kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi ili kuendelea kuwaletea maendeleo zaidi.
Chwaka na maeneo mengine ya Cheju yaliyokuwepo hapa. Mkikichagua Chama cha Mapinduzi ndiyo mmechagua maendeleo yenu, na mkimchagua Dr. Mwinyi ndiyo mmechagua maendeleo yenu.
Na mkimchagua Dr. Samia ndiyo mmechagua maendeleo yenu. Naomba niwaambie kitu, kama sumu haijaribiwi wala haionjwi. Tuendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Kimekulea tangu mdogo na kitaendelea kukulea na kukuletea mambo mazuri.
Kwenye mkutano huo wa kampeni, Dr. Hussein Mwinyi ameendelea pia kuahidi kutengeneza maghala ya kuhifadhia chakula pamoja na kutoa mikopo isiyo na riba kwa wajasiriamali wote hapa nchini. Namala Suleiman, ZCTV Habari.
Rais, umeona kura zako? Nyanyua bendera juu.
Shukrani sana Namala Suleiman kwa taarifa hiyo. Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Mhandisi Zena Ahmed Saidi amezitaka taasisi za utoaji wa huduma za bima ya kufanya taasisi za bima kufanya kazi kwa ushirikiano na kutoa huduma zilizo bora ili kufikia lengo la ukusanyaji wa kodi kwa maendeleo ya taifa. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja yaliyoandaliwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Bima Tanzania TIRA, amesema sekta ya bima ni muhimu kwa maendeleo ya taifa, hivyo watendaji wana wajibu wa kutoa huduma zilizo bora ili kuhakikisha wateja wao wanavutiwa na kazi wanazozifanya.
Kwa kweli sekta ya bima ni sekta muhimu sana katika maendeleo ya nchi, na hapo tumeweza kupeana nasaha kwamba ni muhimu sana wakajali wateja wao. Kwa hiyo kila taasisi, kila shirika, mdau wa bima ahakikishe kwamba anatoa huduma iliyo bora, kwa sababu kwa kufanya hivyo atafanya wateja hao wakaambiane, na kwa maana hiyo itasaidia sekta ya bima kukua na itatoa mchango mzuri kwa taifa kama ilivyokuwa imepangwa kwamba inatakiwa baada ya miaka 5 hiyo imeshafikisha angalau 3% kwenye pato la taifa.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa kampuni ya huduma za bima kwa misingi ya sheria za Kiislamu ZIC, Takaful Saidi Abdullah, amesema kuwepo kwa huduma hiyo kunawezesha kufunguliwa kwa milango ya wananchi kushiriki, kutokana na hapo awali jamii ilikuwa bado imekuwa na hofu ya masuala ya bima.
Jamii kubwa ya Watanzania walikuwa washiriki kwa sababu ya kiimani katika masuala ya kibima, lakini sasa hivi serikali imefungua milango na kwamba hii ni fursa na kila mtu anaweza kukuza kipato chake na pato la nchi kwa ujumla ili kuweza kufikia malengo yaliyowekwa ya ukusanyaji, ya uchangiaji wa pato la bima katika pato la taifa.
Naibu Kamishna wa Usimamizi wa Bima Tanzania Khadija Isa Sayyid naye amesisitiza wananchi kutambua umuhimu wa kukata bima ili kuwezesha serikali kuendelea kuleta maendeleo kwa haraka.
Bima ni muhimu kwa wananchi na kwa taifa kwa ujumla. Kitaifa wataongeza pato la taifa. Kama mnavyoona serikali ilivyo imeboresha miundo mbinu mingi, barabara, serikali imejenga mashule, serikali imejenga mahospitali, na haya yote yanatokana na ile michango, yale mapato ambayo yanakusanywa na serikali. Hizi fedha hazijapatikana sehemu nyingine, zimepatikana kupitia kwa michango ya taasisi mbalimbali ambayo wanachangia kwa serikali.
Aidha, naibu kamishna huyo amesema pamoja na wiki ya huduma kwa wateja kuadhimishwa, watafanya uzinduzi wa bima ikiwemo bima ya afya katika maeneo mbalimbali. Salha Suleiman, ZCTV Habari.
Naibu Mufti Mkuu wa Zanzibar Mahmud Musa Wadi amewataka wanandoa kufuata misingi ya ndoa kwa kuvumiliana na kuongeza mapenzi katika ndoa zao pamoja na kufuata misingi na hatua tatu ili kuongeza kudumisha ndoa zao. Amor Khamis na taarifa zaidi.
Akizungumza katika ufungaji wa mafunzo ya maadili ya ndoa mkupuo 27 katika msikiti wa Zanzibari Mazizini mjini Unguja, Sheikh Wadi amesema msingi wa ndoa imara unajengwa na furaha, karaha na maisha ya kawaida. Hivyo amewasisitiza wanandoa hao kwenda kudumisha hatua ya kwanza katika ndoa ili kuepuka migogoro inayotokea na kuzuia ongezeko la talaka nchini.
Likikosa msingi madhubuti, basi tumejenga mujtamaa ambao mustakbali wake hautokuwa mzuri, hautopata ridhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini kwa kulinda haya tumetakiwa tujifunze mafunzo haya ili tutengeneze jamii iliyo sawia katika maadili. Kwa hivyo tunawashukuru sana kutoa muda wenu mkaja mkajifunza, na sisi tutakalokwambieni pale mtakapokuwa katika utekelezaji wa mafunzo haya, mukumbuke misingi ambayo mmejifunza.
Kwa upande wake, mkurugenzi utawala, mipango, rasilimali watu, ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Othman Mohamed Saleh amesema lengo la mafunzo hayo ni kuondosha talaka za kiholela pamoja na kuendeleza mapenzi katika ndoa. Hivyo amewahimiza wahitimu hao kuyatumia mafunzo waliyopatiwa ili kuepuka ongezeko la talaka zisizokuwa za lazima.
Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar itapendelea kwamba wale wote wale ambao hawajapata mafunzo hawaachi, lakini wale ambao wamepata mafunzo ndio kabisa hawaachi hata kidogo, kwamba maisha yao katika nyumba zao yawe bora zaidi, mazuri zaidi.
Awali akisoma risala kwa niaba ya wanafunzi hao, Salha Mzee Hassan ameiomba serikali ya Zanzibar kwa kushirikiana na ofisi ya Mufti Mkuu kuendeleza mafunzo hayo na kusimamia vijana wanaotaka kuoa na kuolewa kuhakikisha wanapita katika madarasa ya maadili ya ndoa ili kuepuka ongezeko la talaka.
Wito kwa ofisi yetu ya Mufti Mkuu wa Zanzibar na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kuyaendeleza mafunzo haya ya maadili ya ndoa kwa vijana wetu wa Zanzibar na kuwasimamia kikamilifu vijana wote wanaotaka kuoa au kuolewa kuwa na cheti cha mafunzo ya ndoa. Hili litasaidia kupunguza utoaji wa talaka kiholela na litapunguza yale yote yasiyofaa kwenye ndoa.
Jumla ya wanafunzi 207 waliojiandikisha katika mafunzo ya maadili ya ndoa ya mkupuo wa 27, kati yao 190 wamefanikiwa kuhitimu mafunzo hayo huku wakiwa na kauli mbiu isemayo uaminifu na heshima ni silaha katika ndoa. Amur Khamis, ZCTV habari.
Shukrani sana Amur Khamis kwa taarifa hiyo. Kwingineko, tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC imeanza kutoa mafunzo kwa mawakili wa vyama vya siasa ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwaka huu. Dhulqaada Khamis na undani wa taarifa hii.
Akifungua mafunzo hayo yaliyofanyika katika ukumbi wa skuli ya Dr. Samia Mwanakwereko wilaya ya Magharibi B, mjumbe wa tume ya uchaguzi Zanzibar Awazi Juma Saidi amesema elimu hiyo ni muhimu ili kuhakikisha mawakala wanashiriki kikamilifu mchakato wa uchaguzi na kufanyika kwa haki, amani na uwazi.
Tukateue mawakala waelewa, sio watu watakaofanya kazi kwa mihemko na ushabiki wa kisiasa. Na tukijiteua watu waelewa watakaoepuka mihemko na ushabiki wa kisiasa, ni matumaini yetu kwamba zoezi letu la uchaguzi litafanyika kwa ufanisi mkubwa. Ninafahamu kuwa katika mafunzo haya mtasomeshwa mwongozo wa mawakala wa vituo vya kupigia kura, ambapo mtapata kuelewa haki na wajibu wa wakala wa upigaji, kuhesabu na kujumlisha kura pamoja na hatua nyinginezo muhimu za uchaguzi.
Kwa upande wake, msimamizi mchaguzi wa wilaya Magharibi B Hadija Mohamed Ali amesema mafunzo hayo yana lengo la kuwawezesha mawakala kuelewa kwa kina majukumu yao ya kisheria, taratibu na mbinu za kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa haki na misingi inayotakiwa.
Mawakala ambao wao watakuwa ni wakufunzi kwa kwenda kuwafundisha mawakala ambao watakuwa ndani ya vituo vya kupigia kura. Lengo kubwa la mafunzo haya ni kuwapa uelewa wa mtiririko mzima wa uchaguzi utakavyokuwa na majukumu yao ambayo watayatekeleza watakapokuwa katika vituo vya kupigia kura.
Nao baadhi ya mawakala kutoka vyama tofauti waliopatiwa mafunzo hayo walikuwa na haya ya kusema.
Mafunzo sio mabaya, ni mazuri ikiwa kama tume yale wanaotufundisha ndio watakayo yatekeleza.
Na hadi sasa maafisa wetu ni kwamba wameelimisha vizuri na mimi nimeelewa vizuri. Insha Allah ni kazi ya sisi kwenda kuelimisha mawakala wetu.
Na nategemea wale ambao nitakwenda kuwafikishia yale ambayo napata hapa, nitawafikishia wao na nitasisitiza yale ambayo tumesisitizwa hapa, na vile vile nao nitasisitiza wenzangu ili tuweze kuwafanikisha hayo kwa maslahi mapana ya nchi yetu.
Yameeleza kila kitu, yametoa mashaka mawakala, na tutakwenda kufanya kazi yetu vizuri, alhamdulillah.
Mchakato wa utoaji wa elimu kwa mawakala wanaotarajiwa kusimamia uchaguzi mkuu umefanyika, ambapo suala la amani na utulivu limekuwa likihimizwa kila uchao kuhakikisha nchi na watu wake inaendelea kuwa salama. Zulkada Hamisi, ZCTV Habari.
Mkurugenzi wakala wa barabara Mhandisi Cosmas Nasoro amewataka wananchi visiwani Zanzibar kutunza miundombinu ya barabara zinazojengwa ili kutunza maendeleo ya nchi. Leila Muhammad na taarifa zaidi.
Ameyasema hayo wakati alipofanya ziara ya ukaguzi wa barabara mpya ya Makunduchi Kajengwa, mkoa wa Kusini Unguja, kwa lengo la kuhakikisha kuwa barabara zote ambazo zinajengwa mkoani humo zinamaliza kwa muda uliopangwa. Hata hivyo, amesema watahakikisha usalama wa wananchi kwa kuweka matuta na mitaro katika barabara ili kuondosha athari za maji kuingia majumbani. Nao wananchi wa Makunduchi Kajengwa wamezipokea vizuri barabara hizo na kuipongeza serikali ya awamu ya 8 kwa kuendelea kuboresha miundombinu ya barabara za kisasa na zinazoendana na wakati. Barabara zinazojengwa zina urefu wa kilomita 275.9. Kati ya hizo kilomita 40.95 kwa Unguja itakuwa zimekamilika mwezi huu. Leila Muhammad, ZC Habari.
Shukran sana Leila Muhammad kwa taarifa hiyo. Na sasa mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, tunakwenda mapumziko mafupi. Ni wakati wa habari kutoka ughaibuni.
Kutoka ughaibuni.
Na katika anga za kimataifa leo hii tuanze nchini Korea ya Kaskazini ambapo rais wa nchi hiyo Kim Jong Un ameongoza gwaride kubwa la kijeshi akionyesha uwezo wake mkubwa wa makombora mbele ya viongozi wa kimataifa waliokuwepo nchini mwake. Gwaride hilo la kijeshi limeanza wakati wa maadhimisho ya miaka 80 ya chama tawala cha wafanyakazi. Waziri Mkuu wa China Li Qiang na rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev pamoja na kiongozi mkuu wa chama cha kikomunisti cha Vietnam To Lam walionekana pembeni mwa Kim wakati akiongoza gwaride hilo. Kim Jong Un wiki hii alifanya mazungumzo na waziri mkuu wa China Li Qiang mjini Pyongyang na kusifu uhusiano wa kirafiki na ushirikiano wa nchi hizo mbili. Ziara Li nchini humo imekuja wakati majirani hao wakitaka kudumisha uhusiano wa karibu licha ya muda wa uhusiano mbaya kati ya China na Korea Kaskazini kuhusu mpango wa nyuklia wa Pyongyang. Na Umoja wa Mataifa unajitayarisha kupeleka misaada zaidi katika ukanda wa Gaza wakati maelfu ya Wapalestina waliokimbia makazi yao wanarejea nyumbani. Hii ni baada ya Israel na Hamas kutia saini awamu ya kwanza ya kusitishwa mapigano katika ukanda huo, lakini bado kuna maswali mengi ya kujibiwa kuhusu ufanikishaji kamili wa mpango wa amani wa Gaza na Rais wa Marekani Donald Trump. Shirika la habari la Reuters lilieleza kuona idadi kubwa ya watu wakitembea kwa miguu kuelekea mjini Gaza. Khalil Al-Deiri ni mmoja wa Palestina waliorejeshwa nyumbani, na haya ni baadhi ya maneno aliyonukuliwa akisema: "Tunatumai utakuwa usitishwaji vita wenye baraka, wakati wa usalama na amani kwa watu wote. Tunatumai kwamba watu wote, raia wote wa mjini Gaza wataweza kurejea nyumbani." Mwisho wa kunukuu. Msemaji wa ulinzi wa raia wa mji huo Mahmoud Basal amesema takriban Wapalestina 200,000 wamerejea kaskazini mwa Gaza tangu makubaliano hayo ya awamu ya kwanza ya kusitisha vita kutiwa saini kati ya pande hizo mbili hasimu. Makubaliano hayo yalitiwa saini nchini Misri yanafuatia mpango wa amani wa Gaza wenye vipengele 20 uliotangazwa mwezi uliopita na Rais wa Marekani Donald Trump baada ya zaidi ya miaka miwili ya vita vilivyochochewa na shambulio la kundi la Hamas la Oktoba 7 mwaka 2023 dhidi ya Israel. Tamati ya anga za kimataifa, mimi naitwa Mohamed Faki.
Shukran sana Mohamed Mfaki kwa kutujulia kile ambacho kinaendelea huko katika anga za kimataifa. Na sasa mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea ni wakati wa habari za michezo na burudani. Usiondoke, endelea kusalia nasi.
Kwa huduma bora zaidi za mafuta Unguja na Pemba na zenye kiwango bora zaidi, fika katika kampuni ya Zanzibar Petroleum Limited Mtoni Zanzibar kwa manunuzi ya jumla, na kwa wanunuzi wa rejareja fika katika vituo vya Zanzibar Petroleum Limited ambavyo vinapatikana maeneo mbalimbali hapa nchini. Zanzibar Petroleum Limited tuna pampu za kisasa, yani digital pump, zimefungwa depot na vituo mbalimbali. Zanzibar Petroleum Limited tupo katika harakati za kutanua na kuhakikisha tunakufikia popote ulipo. Epuka usumbufu kwa huduma bora zaidi na mafuta ya uhakika. Fika katika vituo vyetu. Nyote nyote mnakaribishwa.
Wema mpaka hivi.
Mjomba. Mjomba Kachara.
Na mjomba.
Ah, mjomba nitia aibu ya akhi. Basi mjomba ndapiga chabo namna hiyo kwenye majumba yangu.
Mjomba sipigi chabo. Hapa twatizama mpira.
Kama hatizama mpira mjomba, ungeomba huu ukafunguliwa mlango ukaenda ukaingia ndani ukatizama na wenzio.
Hatuwezi pita ndani sote humu hapa, kila mmoja ana harufu ye. Yule anuka mdomo, yule anuka kwapa. Wasikia? Sasa hapa nje hangalo haijambo, tupigwa ni upepo.
Hebu njoo kwanza.
Maliza mpira ule.
Wewe kwani mjomba hasa uko kwa kutumia kingamuzi gani?
Mimi pale naona sina kingamuzi. Pale naona ni watoto watia kina wakibadilisha na mengi tazama TV. Lakini leo kuna mpira.
Mjomba sikiliza.
Anambia.
Mie nataka hakununulie kingamuzi kia Zanzibar Cable Television. Ukatulie kwako na wanao. Sio kuja kukushanya na hapo mpaka na majasho.
Pesa unazo?
Pesa ninayo mfukoni mwangu mjomba, nataka twende moja kwa moja tukanunue hicho kingamuzi. Upungue hilizo kwenda kuja kushanya na watu wa matondo.
Sasa manufaa ya mtoto nkuntuma akakutumikia kwa sababu mtoto haliwi nyama na kutuma kakichukua uniletee nyumbani.
Kwenda kichukua takwenda kichukua, lakini hapa uka njomba.
Nitaondoka lakini kakichukue.
Hilo si tatizo.
Msijakosa mpira.
Haya jombo usijali. Lakini pale uka njomba pale.
Haya haya. Jamaa endeleani naja.
Haya. Njomba. Atoka.
Toka toka.
Ha? Vipi?
Safi njomba.
Ah, ndio hiki.
Mimi nakwambia njomba, mimi nakupenda sana. Tena sana njomba. Achukua nzigoho. Zanzibar Cable Television.
Hichi cha kwa ndakika nazini.
Wewe popote utakapokwenda kieka. Kuna hiki kinyangarika.
No. Basi mshafika hiki. Huwaya. Haya.
Mjomba, sije kuona tena kule kwenye
Haya mjomba, basi basi.
Basi inshallah.
Haya inshallah.
Msalimie mamko.
Haya haya.
Makwe.
Basi.
Zaunju. Haya, fanyani fanyani mambo.
Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao.
Na moja kwa moja mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Jina langu ni Shedi Ishaka, mkalimani wa lugha za alama ni Yusra Bakari kutoka Jualaza. Tunaanza na taarifa kutoka ligi daraja la kwanza kanda ya Unguja ambapo leo michezo minne ilipigwa. Zapsa walishuka dimbani dhidi ya Paje na Paje Stars walipata ushindi wa bao 2-0, lakini mchezo mwingine ambao umepigwa katika kiwanja cha Moa Negro United wao walishuka dimbani dhidi ya Sebleni majirani hao, nao mchezo ulitamatika kwa sare bila kufungana. New City walishuka dimbani dhidi ya ndugu zao Muungano Rangers na mchezo huo pia ulitamatika kwa New City kupata ushindi wa bao 1-0. Na mchezo mwingine uliopigwa siku ya leo, kikosi cha Raskazoni walishuka dimbani dhidi ya Kundemba na dakika 90 za mchezo huo zilitamatika kwa sare ya bao 2-2. Tukapata taarifa kutoka kwa makocha.
Wameweza kupata goli katika dakika za mwanzo. Tukiangalia wachezaji walikuwa concentration imepungua, lakini tukarejesha katika kipindi cha pili vile vile wakapata goli jingine kwa mistake ya goalkeeping pamoja na defender, lakini kama ulivyoona tumefanya pressure. Baada ya kufanya pressure tumeweza kupata set pieces, tumezitumia vizuri, tumeweza kurejesha. Kwa hiyo bado kuna matatizo mengi sana. Yani soka letu la Zanzibar ili likue lazima haya matatizo tuyaondoshe, kwa sababu ukiangalia kwamba hizi system ambazo zinatumika katika kuingiza wachezaji zilikuwa zina matatizo, kwamba unakuta kocha anategemea mchezaji fulani amchezeshe nafasi fulani, lakini system inamkataa. Kwa hiyo lazima hawa ambao wanatumia system wahakikishe wanazifanya, yani wana uweledi nazo, lakini hata kama kitu huna uweledi nacho, unatakiwa ujifunze kwa wenzako vipi system inaweza kufanya kazi ya kuweza kuingiza wachezaji. Kwa hiyo haya ndio matatizo ambayo yamenikuta leo. Wako wachezaji watatu ambao walikuwa wanategemea katika first 11, nimeweza kuwa train vizuri, lakini nimekuja hapa wameweza system mwakataa, hawajacheza. Kupoteza kwa idadi ya magoli mengi, alafu unakuja mechi ya pili unakwenda sare ama idadi inapungua. Kwa hiyo unaona kwamba yale matatizo ambayo yametokea katika mechi ya mwanzo tumeweza kuyafanyia kazi. Na huu ni mchezo wa mpira wa miguu. Leo unakuta tatizo hili unaliweka sawa, kesho unakuta makosa mengine unaweka sawa. Ndio mchezo ambao unaotakiwa. Lazima wachezaji lazima wanatakiwa kila wakati kazi ya mwalimu kuwarekebisha kwa takriban matatizo ambayo yanatokezea uwanjani. Kwa hiyo tumeweza kufanya vizuri, tukiangalia asilimia zaidi ya 80 tumeweza kuweka defense vizuri mpaka tumeweza kupoteza kwa idadi ndogo. Japokuwa tumetoa sare, lakini tumeona kwamba hata ukiangalia mchezo wenyewe kuna mambo ambayo saa nyingine ya uamuzi yalikuwa hayako sahihi, lakini ndio mchezo wa mpira wa miguu. Kundemba kama tunavyojua mwaka jana tulikosa alama moja tu ili kuweza kuondoka daraja hili la kwanza kanda kwenda Premier, na matatizo ya financial. Kwa hiyo tunawaomba wahisani, wafadhili waweze kujitokeza katika timu yetu ya Kundemba, lakini wale ambao wanakaa Kundemba ambao wana uwezo, huu ni wakati sasa ya kuungana, kushikana, kuweza kuhakikisha hii timu tunaipandisha. Kundemba ndiyo timu ambazo zilikuwa first team kanda zilizobaki sasa hivi kwa hapa visiwani Zanzibar. Tukiangalia nyingi zimepanda, nyingine zimekufa. Kwa hiyo Wale wote wanaokaa maeneo ya Kundemba karibu, mtu ana uwezo mfadhili, milango iko wazi, na sisi sasa hivi tumekuja kuitia nguvu. Kama unavyojua sasa hivi si mimi peke yangu, benchi limeongezeka, lakini vile vile tuna afisa habari. Yote kwa yote tunahakikisha kwamba Kundemba inapata wafadhili, Kundemba inasogea pa ilipo. Ili ipate isogea pa ilipo, lazima wafadhili. Mchezo wa mpira wa miguu, cha kwanza washabiki, cha pili kocha, cha tatu waamuzi, lakini vile vile lazima kuwepo na watu ambao wanaziendesha hizi timu. Timu zetu zinakosa fadhili, ndio maana unakuta zinashindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo kama tukifanikiwa kupata wafadhili, basi bila wasiwasi Kundemba mwaka huu inakwenda.
Unajua mchezo wa mpira ndio hivyo, ukifanya mistake itabidi uadhibiwe. Kwa hiyo tumecheza vizuri kweli, lakini mistake za kimchezo ndo zimetusababisha tupate hii draw, lakini mechi ilikuwa ni yetu ya kupata matokeo. Kulikuwa kuna shida, kulikuwa kuna something wrong za mchezo. Kuna ukisubaa kwa muda wenzao wanakuadhibu, lakini tumecheza vizuri yote na yote, ila ndo mistake zilizotokea na wao wametumia nafasi. Tutarudi tena kwenye uwanja wa mazoezi kuendelea na kuweka aim yetu ya malengo tunataka kufikia ili tuipandishe timu daraja. Wasivunjike moyo, mchezo wa mpira ndo una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kudraw. Lakini waangalie performance ya timu vipi inaenda, alafu hapo ndo wana imani na timu yao. Bila kuwa na imani na timu yao haiwezi kuwa na matokeo mazuri, kwa sababu umoja unaanza kwa
Ligi kuu soka visiwani Zanzibar PBZ Premier League pia leo imeendelea kule kisiwani Pemba katika kiwanja cha Gombani, na mchezo huo ilikuwa ni wenyeji Junguni dhidi ya KVZ, na KVZ wameondoka na ushindi wa bao 1-0. Kesho ligi hiyo itaendelea tena ambapo kikosi cha Chipukizi United watashuka dimbani dhidi ya New King, huku Malindi wakiwakaribisha New Stone Town katika kiwanja cha Mau.
My team is mentally prepared, physically prepared, and all the boys are ready for the game. Tomorrow we are looking for a win. We've played 3 games, we've just got 7 points, which is okay for us. And in tomorrow's game, again, we are looking more to have that win for tomorrow's game. Just tell them to be patient with our team, because all of us, we are just new in the league, so we have to be patient. Whichever doesn't goes well, we are ready to rectify everything.
Leo tumekamilisha mazoezi yetu ya mwisho kwa klabu yetu ya Malindi Sports Club kwa ajili ya kujiandaa na mechi yetu ya kesho muhimu kabisa dhidi ya New Stone Town, na kikosi kipo tayari kwa mujibu wa maelezo ya kitaalamu ya mwalimu Joseph Mutiaba na wasaidizi wake kocha Hilal Teddy na Richard. Vijana wana ari na moral kuelekea hapo kesho. Shabaha yetu, dhamira yetu ni ile ile ambayo tulianza nayo ligi, kwamba kila mechi kwetu ni fainali na kesho tunahitaji alama tatu muhimu kabisa. Tuambie wawakilishi wa timu iliyopita, maana wote wanatoka sehemu moja na bila shaka watakuwa mpango kazi wao ni ule ule mmoja. Kesho wanakuja kutuachia alama tatu zetu. Timu tunaheshimu matokeo ya aina moja tu, ni kushinda pekee ndio kitu pekee ambacho tunakuja nacho. Ili uhitaji kuwa bingwa, unahitaji kukusanya alama tatu nyingi. Kwa nasi tunahitaji kukusanya alama tatu nyingi kabisa. Na kesho New Stone Town tunawaheshimu sana, wana timu nzuri, hatujai kukutana nao toka dunia inaanza. Kwa kesho tutaanza kukutana nao rasmi, wakae mkao wa kutulia kabisa.
Wizara ya Habari, Vijana na Michezo imeandaa mchezo wa bondia utakaofanyika nchini Brazil. Tukapate taarifa hiyo.
Maandalizi, kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu na kamisheni yote ya boxing na viongozi wetu wote, pamoja na ukata na unyonge wetu tuliokuwa nao, lakini maandalizi yalikuwa kabambe sana. Na uhakika commission ilivyochagua imechagua kitu bora, kwa sababu hata hao wa Brazil wenyewe walivyokuja hapa wamejua kwamba hawa ni bora. Wamejaribu fighting na hao, wamejaribu moto kidogo, wameuona moto upo. Kwa hiyo ninachokiomba tukae mkao wa kula, tuwaombee dua hawa watu wawili, na nina imani tutashinda inshallah, tutaleta ushindi hapa Zanzibar.
Yote nipende kushukuru rais wangu Dr. Ali Mwinyi kwa kutuona vijana wake ambao tunacheza mchezo wa ngumi kwamba ni ajira na si mchezo wa ngumi, na ambao unatupatia sisi riziki pamoja na familia yetu. Si riziki tu, pia Tunatambulisha pia taifa letu.
Kiufupi kwa bondia tunaenda kushindana nao hatujawafuatilia kwa sababu hatujawajua, ila siku zote bondia kama bondia anajijua ni kitu gani anaenda kufanya, na wakati sisi ni mabondia professional tunajua ni kitendo gani tunaenda kukifanya. Kifupi tumejipanga vizuri. Siku zote mkulima hachagui jembe.
Fainali ya mchezo wa ngao ya jamii kwa upande wa wanawake Tanzania Bara utapigwa siku ya kesho Jumapili, ambapo fainali itawakutanisha kikosi cha Simba Queens dhidi ya kikosi cha JKT Queens. Mchezo huo utapigwa katika dimba la KMC Complex majira ya saa 9 kamili za jioni. Lakini mapema kutakuwa na mchezo kati ya mshindi ya kumtafuta mshindi wa tatu utakaochezwa kati ya Yanga Princess dhidi ya timu ya Mashujaa. Moja kwa moja tunaangaza kimataifa, michuano ya kombe la dunia ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2026 inaendelea kupigwa huko duniani, ambapo Bulgaria watashuka dimbani siku ya leo dhidi ya Uturuki, lakini Spain wao watashuka dimbani dhidi ya Georgia, pia vile vile Hungary dhidi ya Armenia. Mchezo huo ni mapumziko ni 0-0, huku Portugal dhidi ya Ireland mchezo huo utapigwa saa 3:45 za usiku wa leo. Norway dhidi ya Israel, Norway wako mbele kwa mabao 3-0, lakini Estonia dhidi ya Italy mchezo huo utapigwa majira ya saa 3:45 za jioni za usiku. Na hadi hapo ni tamatisha habari za michezo na burudani. Jina langu ni Shadi Ishaka. Bakari Masudi anaendelea na taarifa habari kutoka hapa Zanzibar Cable Television.
Usikubali kupitwa, fuatilia matangazo yetu kwenye social media zetu, YouTube, Instagram, Twitter na Facebook kwa jina moja tu, Zanzibar Cable TV Media.
Karibu tena, na sasa tukaangazie utabiri wa hali ya hewa ya kutwa nzima ya hii leo kuanzia majira ya saa 3 za kamili za usiku kwa saa 24 zijazo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania.
Habari za wakati huu na karibu katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo. Na mifumo ya upepo inaonyesha kuwa inatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika ziwa Victoria pamoja na ukanda wote wa pwani, na kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa pamoja na ziwa Nyasa. Na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo yote ya nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na ukavu kwa ujumla. Lakini kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo ya ukanda wa pwani kaskazini, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Wakati maeneo mengine nchi yanayosalia, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa siku nne zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dar es Salaam vipindi vya mvua nyepesi vinatarajiwa. Dodoma vipindi vya jua vinatarajiwa. Mwanza vipindi vya mvua na ngurumo vinatarajiwa. Kilimanjaro vipindi vya jua vinatarajiwa. Mbeya vipindi vya jua vinatarajiwa. Morogoro vipindi vya jua vinatarajiwa. Na kwa mkoa wa Arusha pia vipindi vya jua vinatarajiwa. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Beka William, tukutane hapo kesho muda wakati kama huu.
Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, kabla ya kuhitimisha taarifa yetu ya habari, tujikumbushe tena muhtasari wake.
Dkt. Mwinyi awaahidi wavuvi na wakulima kuwapatia vifaa vya kisasa.
Tume ya Uchaguzi Zanzibar imeanza kutoa mafunzo kwa wakala wa vyama vya siasa. Na kimataifa, rais wa Korea aongoza gwaride kuonesha nguvu zake za kijeshi.
Shukran sana mtazamaji wa Zanzibar Cable Television kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa taarifa yetu ya habari. Ungana nasi majira ya saa 5 kamili za usiku kwa marudio ya taarifa hii. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha taarifa yetu ya habari kukufikia, tunakwambia hatuna la ziada. Mwenzangu katika ukalimani wa lugha ya alama hapo awali alikuwa ni Asha Khamis na kwa sasa ni Yusra Bakari. Mimi ni Bakari Masudi, nikutakie usiku mwema.
Mtandao na kufanya ufurahie mawasiliano ya uhakika kwa gharama nafuu zaidi popote ulipo nchini. Mtandao unaokupa vifurushi vya data vinavyokidhi mahitaji na internet yenye kasi ya ajabu. Vifurushi vya kila aina kukidhi mahitaji ya watumiaji wa rika zote kama vile Unibank. Namba Vibe ni nyota 148 nyota 55 alama ya reli. Unaweza kufanya miamala mbalimbali ya kifedha ikiwa ni pamoja na kulipia huduma na bidhaa mbalimbali kwa kutumia Halo Pesa popote ulipo nchini. Kamilisha vibe kwa midundo moto moto kupitia app ya Halo Play. Enjoy miziki toka kwa wasanii wakali. Kama vile haitoshi, kupitia My Halo app sasa unaweza kukamilisha yale yote unaweza kuhitaji mtandaoni kwa kutumia My Halo app. Halotel ndio mtandao utakupa mambo yote haya kupitia simu yako ya mkononi. Pata laini yako ya Halotel sasa kwa kutembelea duka au wakala wa Halotel waliopo nchi nzima, ujisajili. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Halotel, pamoja kwa ubora.
Kwa huduma bora zaidi za mafuta Unguja na Pemba na zenye kiwango bora zaidi, fika katika kampuni ya Zanzibar Petroleum Limited Mtoni Zanzibar kwa manunuzi ya jumla na kwa wanunuzi wa rejareja. Fika katika vituo vya Zanzibar Petroleum Limited ambavyo vinapatikana maeneo mbalimbali hapa nchini. Zanzibar Petroleum Limited tuna pampu za kisasa, yani digital pump, zimefungwa depot na vituo mbalimbali. Zanzibar Petroleum Limited tupo katika harakati za kutanua na kuhakikisha tunakufikia popote ulipo. Epuka usumbufu kwa huduma bora zaidi na mafuta ya uhakika. Fika katika vituo vyetu. Nyote mnakaribishwa. Sasa tumekuboreshea huduma zetu. Pata kingamuzi chako cha Zanzibar Cable kwa bei poa kabisa. Kwa msaada wa kiufundi, fika katika ofisi zetu au piga simu namba 0777 416 767 na tunakuja mpaka mlangoni kwako. ZCTV, ukarimu wa mwambao.
Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao.